Kwenye chama na katika uongozi wa ngazi mbalimbali, lazima hiyo hali ya kuheshimiana na kupendana iwe ni kigezo muhimu sana katika uongozi, muhimu sana. Na wala huna haja ya kutoka pale ukaenda mitaani, oh, najua mwenyekiti huyu, oh, na yeye andoa, oh, kwa mkoa wangu huyu DC na hapana, hakuna sababu. Mlipochaguliwa kwenye nafasi hizi, walijua mna hekima, mna busara, mnajua dhamana mliopewa ni ya namna gani, kutokana na ukada wenu. Haya maelezo yashuke wilayani, yashuke kwenye kata, yaende kwenye matawi. Songwe itasonga mbele. Hata zingetokea changamoto kubwa kiasi gani, mkiwa na vinara hawa wawili, tosha kabisa kumaliza hizo tofauti. Kazi yenu ni kuchapa kazi ili twende mbele zaidi. Kwa hiyo niombe sana sana mshikamano, maridhiano, mambo ya kusaidiana kimawazo, kusahihishana yaanze kwanza ndani kabisa huko kwenu. Ukifanya hivi mtakwenda mbele ya hadhara kama hivi, haka mwenzangu akisimama, mwenyekiti wangu bwana, tunafanya kazi naye vizuri sana, kumbe jana tu amezozana, lakini yamekwisha, yamekwisha. Ndio maana hata madiwani mara zote wanawaambia msikae na sengenyana madiwani kwa madiwani, hakuna sababu. Kwenye ngazi zote hizi muende mkitambua kwamba kushikamana kwenu, kupendana kwenu, kusaidiana kwenu ndio kutatuvusha hapa kwenda hatua moja mbele. Chama na serikali, tuna chama na serikali na mhimili wa bunge. Bahati mbaya tu kwamba wengi wako bungeni sababu ni kipindi cha bajeti, lakini mwambia mwenyekiti, haina shida, nitajitahidi nitafute kamuda kule kule Dodoma nikutane nao, nizungumze nao, tuone hali wao wanaiona namna gani. Songwe iwe ni mkoa tulivu na ajenda yao kubwa iwe ni maendeleo ya wananchi, sio mizozo mizozo mingine haina hata tija, haina, havitusaidii. Kwa hiyo natumaini tukipata nafasi ya kukutana, akiona inapendeza, tachukua hata kamati ya siasa yote na mkuu wa mkoa na katibu kake wote, tukae pale tuzungumze vizuri kwa maslahi mapana ya kusaidia nini mkoa wetu. CCM oye! Kwenye wabunge of course tunao viti maalum vile vile. Yeah, sasa kuna wawili viti maalum, alafu kuna mmoja kutoka chama cha upinzani, lakini ni sehemu ya jopo la wabunge. Tutakapokutana tutajaribu vile vile kuona namna ya kuwasaidia na wao waweze kushikamana kama wabunge. Mnapokuwa na ajenda inahusu mkoa nzito, lazima mkae mpangane. Tuna barabara hizi, kwa nini haziendi? Kwa mnasema kabisa, comrade, wewe anzisha hiyo ajenda, uliza swali, sisi wengine tutakuwa mashabiki. Kama ni kwenye budget, mnaambia wewe anza mzee vizuri, alafu sisi tutafuatiliza, ionekane ni ajenda ya mkoa. Yako mambo ya kimkoa, yako mambo mengine ni kwa ajili ya maeneo specific. Lakini hata ambayo unasema ni maalum, hakuna kitu maalum kwenye mkoa. Hata kile unachosema maalum ni cha mkoa. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha hiyo timu ikawa na yenyewe inakuwa kama haina uhusiano na chama au haina uhusiano na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Hapana. Changamoto zote zinazotokana na mivutano kati ya DC, sijui mkurugenzi, sijui nini, mzikalie kidete, mzishughulikie kikamilifu kabisa, alafu mtupe matokeo ya jambo hilo yamekuwaje, ili tukija siku nyingine tujue sasa tunazungumza kama wana Songwe, lakini Songwe ni nini? Songwe moja kwa maslahi ya Watanzania. Tutakuwa tumefanya vizuri sana.